Kwa imani. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yote unayosema mimi natamka jina la Yesu ikatimie. Kwa jina la Yesu yakatimie. Kwa jina la Yesu ikafanikiwe. Omba hata kama ni magonjwa, hata kama ni magonjwa yanayoandama maisha yako. Iwe ni ugonjwa wa sukari, ulcers, asthma, uvimbe, ukimwi, tamka tu. Kama ni magonjwa sema siyataki. Kwa watoto wako, kwa maisha yako, mikosi yote, balaa, majali, mandoto mabaya, ni nafasi yako. Roho inayomaliza kila kitu katika maisha yako, inayomaliza mahusiano, kwa jina la Yesu, inayomaliza upendo na uwepo wa Mungu, inayomaliza maombi, inayomaliza huduma, inayokuhangaisha katika huduma yako, roho isiyokuwa na msimamo, hizo zote ni maroho za shetani. Roho ya kudanganyika. Nimesema useme jambo na Mungu akupe mwelekeo. Roho inayokukosesha mazuri, wenzako akifanikiwa unarudi nyuma. Roho inayomaliza kila kitu unachokipanga, roho inayomaliza kila kitu unachokianzisha, imetumwa kwako nikwambie namna hiyo ya kwamba hata kama nilikuombea utamke jambo. Sulemani akaambiwa omba lolote utakalo nitafanikisha. Omba mwanangu, omba, omba ukiamanisha, omba ukiamanisha kwa jina la Yesu, omba ukiamanisha kabisa. Ikiwa kuna maisha unaishi unaona haiendi sawa, omba ukiamanisha leo. Hata usiangalie mwenzako, ni wewe. Naongea na wewe, naongea na wewe mtu wa Mungu, naongea na wewe mtu wa Mungu, naongea na wewe mtu wa Mungu, naongea na wewe, naongea na wewe, naongea na wewe, naongea na wewe, watu wasiojua shida yako. Naongea na wewe, wewe unayepitia hiyo hoja yako, unaongea na wewe, naongea na wewe, naongea na wewe ambaye mambo yako umeyaweka kuwa ya siri, lakini unaumia. Leo naongea na wewe, naongea na wewe kwa jina la Yesu, naongea na wewe, naongea na wewe tu mpendwa, naongea na wewe leo, naongea na wewe tu, naongea na wewe uliyetaka kwenda mbele, lakini kuna roho inaregesha nyuma maisha.
Nakukimbilia wewe Yahweh, nakukimbilia wewe Yesu, nakukimbilia wewe Yesu. Moyo wangu nauleta kwako, moyo wangu nauleta kwako Baba. Ndio huu hapa unauona, na kuabudu wewe Mungu. Ujionekanie wewe, ujionekanie wewe.
Bwana, wewe ni mwaminifu, Mungu mwenye uweza. Yote tumekuachia wewe, nikijua Baba unafanikisha kwa imani. Bwana, kwa wakati huu ambao umetupatia neema ya kunyenyekea na kukuabudu na kusema hoja zetu mbele yako Bwana, tunasema ni asante. Uwe nasi kwa kila kipindi kilichosalia na kila matamanio ya kila mmoja aliyo nayo mahali hapa. Wale wamefika Baba, wamefika kwa ajili ya kwamba wanakuja kukuabudu. Basi kila mmoja Baba, mupatie tu Bwana muujiza wake ya kwamba akaweze kufanikiwa na yeye awe na amani. Wewe ni Mungu anakutegemea ya kwamba Baba ukamwonekanie na kumtendea aliyo haki. Pokea sifa zote na utukufu, kwa maana wewe ni mwaminifu na Mungu mwenye uwezo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, Bwana tumeomba na hata kuamini.